Sikia wito wake mchungaji wetu, ita kwa moyo wa huruma.
Sabato ya leo tarehe 30 mwezi wa 4 2022 tumekuwa hapa Mbeya katika kanisa la Mbeya Kati, conference ya Nyanda za Juu Kusini. Tulikuwa na mkutano maalum, huduma maalum ya kuweka mikono wachungaji. Wachungaji watatu wamewekewa mikono ya uchungaji katika conference hii. Ninafurahi ya kwamba wachungaji hao kwa kuwekewa mikono kwao, jeshi la Mungu limeongezeka. Kwa sababu Yesu anasema, tazama mashamba yamekuwa makubwa, meupe, mavuno yako tayari, lakini wavunaji ni wachache. Na ni mategemeo yetu basi, kwa sababu wachungaji wameongezeka waliowekwa mikono, huduma za kichungaji zitaendelea kuboreka katika conference hii. Mahali ambapo huduma fulani zinazohitaji mchungaji zilikuwa zinachelewa, sasa zitawahi. Na mchungaji anapowekwa mikono, maana yake ametengwa na Mungu, ametengwa na kanisa kwa ajili ya huduma maalum za kanisa. Na kwa kuwekwa kwao mikono, kazi ya kichungaji imeboreka zaidi. Wito wangu ni kwamba kuwekewa mikono ni kitu kingine, lakini kujitoa kuishi sawasawa na wito ni kitu kingine. Ninawaombea hawa ambao wamewekewa mikono leo pamoja na wengine ambao wamewekewa mikono zamani, wazidi kujitoa kwa kazi takatifu ya Mungu. Ni mategemeo yangu ya kwamba hawa waliowekewa mikono wataongeza bidii ya kazi, watashirikiana na wenzao na kazi itaenda kwa haraka zaidi. Na ninatoa wito kwa washiriki, washirikiane na wachungaji hawa, maana kazi ya kanisa, kazi ya Mungu haimalizwi na wachungaji. Kazi ya Mungu inamalizwa kwa ushirikiano ulio madhubuti baina ya wachungaji na washiriki wa kanisa. Kwa hiyo kila mshiriki wa kanisa atumie vipaji vyake, vipawa vyake, talanta zake, uwezo wake aliopewa na Mungu, karama zake, mali zake, mvuto wake kufanya kazi ya Mungu. Hakuna mshiriki anayeachwa nje. Kila mshiriki lazima ashiriki.
Huduma ya kuwekewa mikono inapanua wigo wa utendaji kazi wa mchungaji. Kwanza anaweza akabatiza. Namba mbili, mchungaji aliyeweka mikono ndiye pia anaweza kafungisha ndoa. Namba tatu, mchungaji aliyeweka mikono ndiye pia anaweza kaendesha vikao mbalimbali vya kanisa, hasa vile ambavyo vinachukua nidhamu dhidi ya muumini fulani ambaye amekenguka misingi ya kanisa. Kwa hiyo ina huduma ambazo zimepanuka hivyo. Lakini pia kuwekewa mikono maana yake wewe unakuwa ni mchungaji ambaye unaweza ukatenda kazi mahali popote duniani ikiwa utaitwa kufanya hivyo kwa sababu ya kuwekewa mikono kwako.
Naitwa Mchungaji Joshua Mdeka. Nafanyia kazi katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Southern Highland Conference. Kazi yangu ni mkurugenzi wa idara ya uchapishaji, alafu pia kwenye upande wa Global Mission na roho ya unabii. Namshukuru Mungu kwamba tangu nianze kumtumikia kwa miaka zaidi ya 30 iliyopita na mpaka sasa leo tumefikia hatua ya kuthibitishwa rasmi kwa utaratibu wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kuwekwa wakfu, kwa kuwekewa mikono. Hii inanikumbusha kwamba wito wangu wa muda uliopita unatakiwa uzidi kuwa bora zaidi kwa neema ya Mungu na aendelee kutuongoza katika njia ambayo tunapita. Natoa wito kwa wengine wote watendakazi ambao wanaendelea, wasipange ratiba wao, waache Mungu atawaongoza katika mengineyo.
Mimi naitwa Mchungaji Musa Edwin Angolile Mwakifuna. Ninamshukuru sana Mungu. Kwa kweli kwangu naona kama ni upendeleo wa pekee, na napenda kushukuru sana ofisi zangu za conference kuweza kugundua kwamba nina sifa ya kufanyiwa huduma hii. Maana ni huduma ya pekee, huduma takatifu ya mimi kutengwa sasa kwa ajili ya kazi hii takatifu ya kichungaji. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu si jambo lepesi kufika katika hatua hii kwa mujibu na taratibu za kanisa la Waadventista wa Sabato. Mungu ni mkubwa na ndo maana ameniruhusu niweze kuingia katika utumishi huu kama mchungaji sasa aliyewekewa mkono. Na naahidi mbele za Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa majukumu ambayo Mungu ameniitia siku zote za uhai wangu na utumishi wangu Kama mchungaji aliyewekewa mikono. Asante sana.
Ukaribisho kwa wenzi wa wachungaji. Karibuni katika familia ya wanawake ambao waume zao wamewekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya Injili katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Karibuni katika timu ya huduma za waume zenu. Karibuni katika bustani ya Edeni ilihitaji wote wawili, Adam na Hawa, ili kuonesha sura ya Mungu kikamilifu. Katika kazi ya uchungaji inahitaji nguvu ya mume na utambuzi wa mke ili kumwakilisha kikamilifu Kristo kwa kanisa. Huduma za waume zenu zinawahitaji, wawe wanajua hivyo au la. Kwa kiasi chochote mnachoweza, fanyeni kazi pamoja nao kujenga timu ya huduma inayowaridhisha ninyi nyote wawili. Umoja wenu utakuwa mfano kwa vijana, kivutio kwa wasioamini na chanzo cha msaada kwa wale wanaotafuta ushauri.
Karibuni katika huduma zenu wenyewe. Hamtegemewi kufanya kila kitu ambacho kinategemewa na kanisa na pengine hata waume zenu. Kutakuwapo na mambo ambayo mtajisikia hamuwezi kuyafanya. Hakuna mtu yoyote anayepaswa kutegemewa kufanya kila kitu, lakini kila mshiriki wa kanisa anaweza kufanya kitu fulani. Ninawatia moyo kutafuta nafasi zenu katika huduma na kuzijaza. Msijaribu kuwa kila kitu kwa kila mtu, lakini jiwekeni wakfu kuwa kila kitu ambacho Mungu anataka muwe.
Karibuni katika matatizo ya wake wa wachungaji. Upweke na kutengwa kunakotokana na kuhama kwingi na mizizi haba na kutokuwa na hakika kama kuwa na marafiki wa karibu kanisani ni sawa au la. Hisia za kutoweza, hofu ya kuwa hutaweza kutabasamu wakati unapaswa kutabasamu, kusema maneno sahihi au kuwa na karama zote ambazo washiriki wanazitegemea. Kutamani kuwa na faragha wakati unaishi katika nyumba isiyo na faragha. Daima mkitegemewa kuwa mifano kwa wengine wakati hata ninyi wenyewe hamna hakika kuwa mu kina nani. Kutoa machozi mkiwaombea watu ambao hawajali huduma mnayowafanyia. Bajeti finyu na ratiba iliyojaa.
Misongo wakati mnapotaka kupiga kelele za kutegemea, wakati waume zenu wakishambuliwa, na mnachoweza kufanya ni kuuma midomo tu. Karibuni katika furaha za wake za wachungaji kuishi na watu ambao japo si wakamilifu wanakusudia kuwa Wakristo waliojiweka wakfu. Kuwa sehemu ya kazi ya waume zenu kwa hiari zenu, kutoa injili kwa watu, kitu pekee ambacho chaweza kujibu mahitaji yao yote, kujisikia kuwa wamefanya kitu katika kazi ambayo ni ya maana. Kufahamu kuwa kuishi ili kuhudumu, japo wakati mwingine kuna katisha tamaa, kuleta kuridhika kukubwa katika maisha.
Kujua kuwa washiriki wenu wanawapenda na wengi wanawaombea kila siku. Kugundua kuwa Yesu hatawaangusha kamwe na kwamba mnaweza kumtumaini. Kujua kuwa Mungu aliipanga siku ya leo kabla hujazaliwa. Hakuwaleta ili kuwaangusha, bali atawapatia kila kitu mnachokihitaji ili mfanye kila kitu anachotaka mkifanye. Tafadhali kumbukeni ya kwamba wenzenu wake wa wachungaji tunawaombea. Tunajitolea kuwapa msaada wa pekee. Karibuni sana.
Karibuni sana.